Queen Pius Sanga hayupo. Lakini wewe hauna shida sana. Hauna shida.
Na shida baba.
Kivipi? Tetea hoja yako. Meseji yako naiona, tetea hoja yako. Una shida gani?
Niliomba mtaji wa 600,000 baba. Nilikuwaga nafanya biashara ya nguo za mtumba kama machinga. Yaani naenda nakata sokoni, nauza, natembeza. Hivyo baba, nilikuwa naomba hiyo 600,000 ili nikakate mabeli.
Ili uuze.
Ndiyo baba.
Unaishi na nani?
Naishi na mtoto wangu pamoja na mama yangu mzazi.
Mtoto ulimpataje?
Nilikuwa naishi na mume wangu lakini nimerudi nyumbani sasa.
Ndio maana nilitaka ueleze. Kwa hiyo umerudi nyumbani.
Ndiyo baba.
Yalikushinda nini? Tupe story basi kidogo. Sasa unadhani hela upate tu uondoke na story hata moja utupe?
Nilimfumania mume wangu baba.
Ulimfumania?
Ndiyo baba.
Sasa wewe ulipo muda gani umepita?
Na miezi 4 sasa hivi nyumbani.
Sasa bwana, mimi na mambo yako ya kuongea hapa nikiyasema yataleta shida saizi. Saizi hapa tuko kwenye sherehe, sio kule imani. Kwa hiyo naomba tu nikusapoti
Asante baba.
Na kuruzuku shilingi 600,000 ulizoomba.
Asante baba.
Kwa ajili ya mabeli ya nguo za watoto ndio umeandika, si ndio eh?
Ubarikiwe baba. Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Pius Sanga wa Sakina.
Ndiyo baba.
Queen Pius Sanga wa Sakina, Sawa.
Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Haya, hii hapa nakusupport. Na kutamkia ufaulu katika biashara yako kuanzia hapo. Amen.